Kwa dereva toka kapita hivi.
Yeye katokea
Katokea hivi. Yeye katokea hivi.
Kaja huku.
Kaja huku katanua, Sawa.
Anaenda hivi kwa katanua.
Kwa kutanua ndo kaja kavamia hii gari.
Yaani kuna mwenzake bodaboda
Kana bahati ya kupiga chini kichwa element ya
Ah.
Sijui umeona kwenye gari katunuka mara tatu.
Gari umeona ile kioo pale? Ile kichwa ile. Kichwa ile ndio kuzunguka.
Ukiona gari air bag zimetoka. Mzinga wake mkubwa. Zimefunga air bag kwenye gari. Zote mbili. Mziki mkubwa.
Halo.
Shuhuda.
Jamani,
Bodaboda lakini afanye yote barabara au je wanatuchora
Sababu yeye anaweza
kidogo
Umeona sasa mwanangu? Umeona kama
Kuna shuhuda ajali? Boda boda. Boda boda. Boda. Yoyote yule ambaye alishuhudia ajali.
Akija mbele.
Tuzungumzie kidogo ajali ilikuwaje? Tupate kidogo ile yake.
Kama mimi ni mwanamke mtu anapaa juu.
Hiyo hiyo.
Mimi sikuwepo, nilikuwa nyuma.
Hiyo hiyo, yani kwamba unaona kinaendelea.
Hii hapa hii. Ile gari ile. Hii hapa ile gari.
Shika nani, sikize. Zungumza.
Mpe mic.
Eh bwana, mpe mic.
Mpe mic. Hebu majina yako tuambie, labda ulionaje ajali? Majina yako.
Piga picha kabisa kama mambo ajabu.
Wewe mchame bwana DC bwana. Wewe safi. Elezea tu bwana. Sasa mimi nilikuwa ngambo ya pili bwana.
Sogea kwa huko.
Unaogopa kusogea bwana?
Unaogopa sogea hapo.
Yaani
Nakushikia, nakushikia wala.
Kwa jina mimi naitwa Mashaka Kundesa, ni dereva bodaboda hapa la mtaa wa Laba. Kwa je tulivyotokea hapa, sisi tumekaa hapo, kuna dadali kunatokea hivi. Maana kuna bodaboda kale katoka hapo kanavuka hapo. Kapigwa mzee bodaboda kwanza hapo, kaangukia pale. Bodaboda ukatoka Kibati ambaye alipiga blaza hapo. Katanua faja angalia kulikuwa daladala. Kutanua, katanua kwa kasi sana. Kwa kutanua ndo kukutana na blaza hapa. Blaza bahati nzuri blaza alikuwa hapo speed. Ndo kapunguza akapiga kichwa ndo karuka hapo ndo kaangukia hapo. Ndio je mimi nilivyoiona.
Mimi bwana hata cha kukiongea. Mimi bwana, mimi nilikuwa nimeshuka kwenye daladala. Niko pembeni yani nasema naomba unielewe kwa jina naitwa Mtu ya Nguvu. Mimi nilikuwa niko ng'ambo ya pili yani. Mtu ya Nguvu. Jina langu ni Mtu ya Nguvu, nafahamika hiyo. Sio nguvu ya kupigana mtu. Mimi nilikuwa ng'ambo ya pembeni, nimeshuka kwenye daladala, nimekaa ng'ambo pembeni. Naona bodaboda inakuja kasi sana. Baada ya kuja daladala inatokea hivi. Bwana alipokwepa, huyu bwana, baada ya kukwepa akaingia upande huu. Alipoingia upande huu na huyu alikuwa anakuja hivi. Ndio bwana ikabidi agonge hapa. Alipogonga akaruka. Akagonga hapo kwenye gari kichwa. Akadondokea upande wa pili huko. Nadhani nimeeleweka bwana. Ndivyo ilivyokuwa. Hicho ni kichwa hicho. Hiki ni kichwa.
Kichwa
Mwenye bodaboda alikuwa anatanua. Mwenye bodaboda alikuwa anatanua.
Kwa Faridi Kibavu, mimi nilikuwa natoka nyumbani naelekea kazini. Sasa nilikuwa nipo kwenye site yangu, ghafla tunaona bodaboda tayari kashamgonga mwenzio ako mbele yangu, kagonga kwenye gari karuka juu. Kwa nilikuwa kwenye site yangu, lakini ghafla mtu amekuja upande wangu kanigonga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea ghafla, hata sijaweza kucontrol. Yeye nilikuwa kwenye site yangu, yeye katokea upande wa pili. Yaani wengi wanaoendesha vyombo vya moto wanakuwa hawajui sheria za barabarani, afu wanakuwa wako resi sehemu ambayo haitakiwi kuwa resi, kwa sababu kwa haraka haraka nilivyoona yule amegongwa na mwenzie, alafu alikuwa katika mwendo mkali, alafu kuna wenzie mbele, kwa hiyo nimesababisha mpaka akahama akaja akanivamia. Basi watu tu wazingatie sheria za barabarani, basi hicho tu.
Kuna pahali popote ambapo umeumia?
Nimepata kidogo hapa.